Kuna mtu akaniuliza, bro, kwa nini PSG inaitwa Paris Saint-Germain na iko Ufaransa? Hiyo German ina maana gani eti? Na kwa nini wasingejiita tu labda Saint Paris, yani SP au Paris FC, wakaachana na majina ya nchi zingine? Ya, hili ni swali zuri by the way. Okay, kwanza PSG ama Paris Saint-Germain, hii ni klabu ya mpira inayopatikana nchini Ufaransa katika jiji la Paris, klabu ambayo ilianzishwa miaka 55 iliyopita. Kabla hatujaendelea, nikukumbushe kwenda katika YouTube channel yetu ya Dino Television. Huko utakutana na makala mbalimbali za michezo, tetesi za usajili, stori za wachezaji ndani na nje ya soka. Karibu sana, usisahau kusubscribe. Okay, kwa nini kuna neno Saint-Germain katika jina la klabu ya PSG, Paris Saint-Germain? Nikudokeze tu kwamba German iliyopo katika jina la PSG siyo German naifahamu wewe ya nchi ya Ujerumani. Hili ni jina la mji unaopatikana nchini Ufaransa. Ni mji uliopo jirani kabisa na jiji la Paris ambao unaitwa Saint-Germain-en-Laye. Kutoka Paris mpaka Saint-Germain kuna umbali wa kilomita 22 pekee. Maanake hapo hata kudrive unaweza tumia dakika zako 40 tu, hata 30 kama hamna foleni. Unaweza ukawa bado unajiuliza kwa nini timu hiyo itumie jina la miji miwili tofauti. Iko hivi. Miaka mingi iliyopita kulikuwa na klabu mbili zilizoungana, moja kutoka katika mji wa Paris na nyingine kutoka katika mji wa Saint-Germain. Klabu kutoka Paris ilikuwa ikiitwa Paris Football Club na nyingine kutoka Saint-Germain ikiitwa Stade Saint-Germain. Klabu hizo zilipoungana ndio zikatengeneza jina la PSG, yani Paris Saint-Germain. Mwaka 1969 umoja huo ukaingia katika migogoro baada ya meya mpya wa jiji la Paris kudai kuwa yeye hawezi kusapoti timu inayotoka jiji tofauti na Paris. Kipindi hicho siasa ilikuwa na nguvu kwenye boli la Ufaransa, kwa hiyo ikapelekea mkanganyiko na baadhi ya wale walioanzisha Paris FC wakarudi kuanzisha upya Paris FC, yani wakajitenga na PSG. Baadhi yao wakabaki na PSG, yani Paris Saint-Germain. Mwaka huo huo klabu hiyo ikanunuliwa na tajiri mmoja aitwaye Hecha. Akawekeza hela kibao toka mwaka 1970 mpaka 1991. Wakati huo ile klabu ya Paris FC ilikuwa katika umiliki wa jiji, yani kama ilivyo Bongo KMC ndivyo walivyokuwa hawa jamaa Paris FC. Tajiri mwingine wa Canal Plus na Coron Capital Company akainunua PSG. Huyo akakaa nayo toka 1991 mpaka 2011 alipoiuza kwa matajiri wa Qatar Sports Investment ambao wako nayo mpaka leo. Sasa 2023 jiji likakaa na Paris FC likaamua kuiuza kwenye familia ya tajiri Arnault. Sasa klabu hiyo inamilikiwa na moja ya familia kubwa sana ya kitajiri ya huko Ufaransa ya Boss Arnault. Na majuzi timu hiyo imepanda daraja kucheza ligi kuu nchini Ufaransa, France Ligue 1. Nakumbuka Paris FC uwanja wao uko pale pale mitaa ya Paris. Hii ni moja ya dabi ya karibu zaidi kuwahi kutokea duniani, Paris Derby, ambayo itakutanisha Paris Football Club dhidi ya Paris Saint-Germain PSG. Unaambiwa umbali kutoka ulipo uwanja wa Parc des Princes wa PSG Paris Saint-Germain na ulipo uwanja wa Stade Jean Bouin wa Paris FC kuna distance ya mita 44 tu. Hii itakuwa moja ya dabi ya kuvutia sana msimu ujao. Yaani mechi ya ugenini ya saa 10 unatoka zako home saa 9 na dakika 55. Noma sana. Hapa sasa najua utakuwa umepata jambo jipya eh? Dondosha comment yoyote hapo kwenye comment kama umeelewa video hii. Una swali gani kuhusiana na maswala ya michezo? Drop comment yako hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yetu ya Dino Television ili wa kwanza kupata update story zote za kimichezo kutoka kwetu. Asante.